Zuchu, mwanamke ambaye anafanya vizuri katika soko la industry ya Bongo Flava, amefunguka mazito kupitia mtandao wake wa kijamii yani wa Instagram, huku akidai kuwa Diamond Platnumz anamfanyia vitu ambavyo sivyo, na itakumbuka kuwa Zuchu ameweka wazi kuwa yeye ni mjamzito na mimba hiyo ni ya Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni vitu vizito sana, huku watu wengine wakimwonea huruma Zuchu na kuona kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameamua kumfanyia hivi mtu ambaye ni mjamzito tena mimba yake. Wengine wakasema pengine Diamond Platnumz anataka kutoa kafara kiumbe ambacho kipo tumboni. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi ambayo inakuletea matukio ambayo yanakuweka karibu na mambo ambayo yanatokea kwa mastaa mbalimbali hapa Bongo. Zuchu ni msanii pekee wa kike wa kundi la WCB ambaye anafanya vizuri, lakini siku za hivi karibuni kumekuwa na tetesi ambazo zilikuwa zikionyesha au zikivuma kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni wapenzi. Sasa kitu ambacho kilileta sintofahamu kwa watu, huku wengine wakiona pengine sio kweli ni wapenzi. Sasa siku za hivi karibuni wamekuwa wakijidhihirisha kupitia majukwaani na vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivifanya wakiwa wanaonekana kweli dhahiri shairi ni wapenzi kabisa, ni wana mahusiano, yani Zuchu na Diamond wana mahusiano. Sasa siku mbili hizi hizi Zuchu aliposti picha ambayo ilimuonyesha akiwa amevaa dela, yani anaonekana kama mjamzito. Sasa watu wakaanza minong'ono na kusema kwamba mimba hiyo ni ya nani. Sasa Zuchu amekuja kuweka wazi baada ya kutoa malalamiko yake kwamba ananyanyaswa na Diamond Platnumz kupitia yani kuwa yeye ni mjamzito alafu ananyanyaswa, kitu ambacho kimewaweka wazi na kuonyesha kama mimba ambayo amebeba Zuchu ni ya Diamond Platnumz. Sasa wengi wamemwonea huruma Zuchu huku wakiona kwamba Diamond Platnumz anachokifanya anakuwa anakosea. Japokuwa Diamond Platnumz ana watoto wengi, lakini sio sababu ya kumnyanyasa Zuchu na mimba yake. Sasa hiki ambacho anakifanya Diamond pengine kinaweza kikamshushia heshima kutokana na kwamba Diamond ni msanii mkubwa ambaye anaheshimika na amejipatia mashabiki wengi, lakini vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanywa kumchafua vinamshushia heshima, kwa kuwa sasa hivi kumetoka na kashfa ya kwamba alikuwa kwa P Diddy, lakini sasa linakuja tena lingine la kwamba anamnyanyasa Zuchu, kitu ambacho pengine kinaweza kikamshushia heshima na akaonekana kama ni msanii ambaye sio wa busara, ni msanii wa ovyo. Sasa hizi ni update ambazo zimetufikia hivi sasa na ninaenda kukupa update nzima ya tukio zima. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi ya wewe kujipatia matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea town. Bwana Zuchu anasema kupitia ukurasa wake wa kijamii, anasema kwamba amevumilia, amechoka. Kitu ambacho kimemfanya sasa hivi aweke wazi ni manyanyaso ambayo amekuwa akiyapitia. Sasa hizi ni taarifa ambazo sio nzuri kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa kuwa zinamuharibia Diamond Platnumz kwamba yeye kwa heshima ambayo na ustaa ambao ameutengeneza anakuja kuuharibu kwa kumnyanyasa Zuchu, kitu ambacho wengi wameona kitampelekea pabaya sana, kwa kuwa katika serikali yetu na sheria za nchi yetu mjamzito hatakiwi kunyanyaswa, na akinyanyaswa tu serikali inaingilia kati na itamfanyia sheria hatua, itamchukulia hatua kali. Kwa hiyo haitajalisha Diamond Platnumz ana ustaa gani, ikithibitishwa Zuchu akilalamika kwenye vyombo vya sheria kama amefanyiwa hivyo, Diamond Platnumz lazima achukuliwe hatua kali za kisheria na kinidhamu. Sasa hizi ndizo update ambazo zimetufikia hapo, lakini sasa nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Nasema asante kwa sasa, mpaka wakati mwingine, chao.